Wananchi wengi katika wilaya hii au katika eneo letu utakuta hatuna hati miliki za ardhi. Kwa hivi, kwa kukosa hati miliki, maisha yetu yako hatarini. Tunaweza kunyang'anywa viwanja wakati wowote.
Mwaka sikumbuki vizuri, lakini wao ofisi ya ardhi wanakumbuka. Walienda kutupimia viwanja, walisema sio viwanja, mashamba ya kumiliki ile ya kimila katika kijiji cha Mabala, kata ya Milo, ambako ndio kwenye makazi yetu. Lakini nimefuatilia upande wa ardhi mara kwa mara, nimeenda nikiulizia zile hati, je, ziko wapi? Lakini majibu sijayapata.
Chonga barabara, yale maji yanaelekea kwangu, yamebomoa kiwanja kile chote mpaka ukuta wote unaonekana nje, mpaka shimo la choo liko nje.
Nafuata sana watu wa ardhi kuhusu tujenge makazi yetu, lakini wao wanatusumbua sana ni kuhusu kujenga. Tunafuatilia hadi mwaka unaisha, lakini hamna mafanikio yoyote.
Tunaomba waziri tusaidie kuhusu mpango mji kwa Udakei pale ni tatizo.
Swala lingine ambalo ningependa pia walifanye watumishi wa sekta ya ardhi ni kuwa na zile kliniki za ardhi ambazo tumezielekeza nchi nzima, ambapo wanatoka ofisini wanakwenda kwenye kata, wanaweka kikao kama tulivyokaa hapa, wanasikiliza hoja, kero, changamoto za watu kwenye sekta yao, na wanaposikiliza pale watoe majibu hapo, kwa sababu ndio wataalamu. Kwa hiyo wanaweza kukaa siku mbili siku tatu kwenye eneo moja, wakazungukia kata zote, na kabla ya kuja lazima watangaze, kwa lazima watoe taarifa mapema ili wana Mavanga kule wajiandae. Wakitoka hapo wanakwenda sijui Domanda, yaani kulingana na uhitaji, kulingana na elimu, kwa sababu wakati mwingine unaweza kukuta changamoto hazipo, isipokuwa elimu ndiyo iko chini. Mtu haelewi kwa nini amiliki ardhi kwa nyaraka, mtu hajui akitaka kupimiwa aanzie wapi, mtu pengine amevamiwa kwenye eneo lake afanye nini.